Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ndugu zangu, leo ni siku ya tatu tangu tulipopokea taarifa za kutekwa kwa mfanyabiashara maarufu Afrika ya Mashariki na Afrika yote kwa ujumla. Huyu si mwingine bali anaitwa Mohamed Mo Dewji, maarufu kwa jina la Mo. Alitekwa, ilikuwa ni katika hoteli moja maarufu jijini Dar es Salaam juzi majira ya saa 11 alfajiri, wakati ambapo alikuwa anakwenda kwenye mazoezi. Sasa Watanzania wengi macho na mitazamo yao yanasikilizia kwamba kuna taarifa gani mpya ambayo inatoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, ikihusisha juu ya utekwaji wa kigogo huyu, juu ya utekwaji wa mfanyabiashara huyu maarufu. Je, wengi wakitamani apatikane akiwa yuhai na salama salmini, lakini baadhi ya wanasiasa na vyombo mbalimbali vya kiserikali wakiwemo mawaziri na watu wenye mamlaka ya kuzungumza wamekuwa wakitupa updates ama taarifa za awali juu ya tukio hili kadri ambavyo endelea kuzipata, akiwemo Waziri Kangi Lugola ambaye alizungumza hiyo jana na vyombo vya habari. Kabla ya kufika kwenda kumsikia kila alichokisema Kangi Lugola, wacha nikufahamishe kwamba kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini anaitwa Zitto Zuberi Kabwe amekimbilia kwenye tweet yake na kutweet, ameenda kwenye Twitter yake na kutweet kwamba mwaka 2016 alitekwa Ben Saanane, hajaonekana. 2017 alitekwa mwenyekiti wa halmashauri Kibondo Bwana Kanguye, hajaonekana mwaka 2017. Tena alitekwa mwaka mwanahabari Azory Gwanda, hajaonekana mwaka 2018. Ametekwa Mohamed Dewji, tunalala usiku wa tatu, hajaonekana. Vyombo vyenye mamlaka ya uchunguzi, we are not fools. Ikiwa na maana kwamba sio wajinga. Hiyo ni tweet ambayo ameitoa Zitto Zuberi Kabwe. Baada ya kutoa tweet hiyo, kuna tweet nyingine ambayo ameiongeza kuhusiana na tukio hilo. Anasema, nime RT kutoka Kwanza TV, press ya waziri wa mambo ya ndani. Hakuna jambo jipya, nilitarajia kuwa leo tungeambiwa namba za gari zilizotumika kwa sababu zipo kwenye CCTV, Fort Gates. Sababu za gari namba za gari zingewezesha kujua haraka gari za nani zilitumika. Kuna maswali mazito upande wa polisi. Hiyo ni tweet ya pili ya Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe juu ya tukio hili, na amekuwa akitweet sana tangu Mo Dewji alipotekwa. Sasa wakati ambapo hiyo ya Zitto Kabwe tunaimaliza, fahamu kwamba waziri wa mambo ya ndani ya nchi huyu anaitwa Kangi Lugola amesema nchi ipo salama na Watanzania waendelee na shughuli zao za kijamii, kiuchumi na kisiasa, kwani serikali imejipanga vizuri katika kushughulika na matukio yote ya uhalifu yanapojitokeza. Lugola amesema jeshi la polisi linaendelea na mchakato wa kumtafuta mfanyabiashara maarufu Mohamed Dewji kwa jina la Mo aliyetekwa siku ya Alhamisi ya Oktoba 11, 2018 jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, Kangi Lugola anasema takriban watu 20 wanashikiliwa na jeshi la polisi ili kusaidia kutoa ushirikiano wakati wakiendelea kuwasaka watu wote waliohusika na tukio la utekaji, ikiwamo kumpata Dewji mwenyewe. Niwahakikishie Watanzania jeshi la polisi linaendelea kushughulika na tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji likiwasaka waliomteka na tutahakikisha wanapatikana, ambapo hadi sasa ninavyozungumza takriban watu 20 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano, asema. Lugola pia amemtaka IGP Simon Sirro kutoa maelekezo kwa askari wake kuwaachia ndani ya saa 24 watu wanaoshikiliwa kwa uchunguzi kuhusiana na kutekwa kwa Mohamed Dewji mara baada ya kuwahoji na kubaini hawana taarifa kamili. Aidha, akisoma taarifa ya matukio ya uhalifu yaliyotokea nchini tangu mwaka 2016, Kangi amesema jeshi la polisi linaendelea kuwashikilia watuhumiwa wa matukio ya kihalifu na kuwataka wananchi kuacha minong'ono kwamba serikali na vyombo vya usalama havifanyi kazi ipasavyo. Mwaka 2016 watu 5 kati ya 9 waliokuwa wametekwa walipatikana wakiwa hai, huku watu 27 waliotekwa mwaka 2017 watu 22 walipatikana huku watatu wakiwa hawajapatikana. Aidha, takwimu za watoto walioripotiwa kupotea kuanzia Januari hadi Oktoba 2000 mwaka huu ni 21, ambapo watoto 17 wamepatikana wakiwa hai na watoto 4 hawajapatikana hadi hivi sasa.
Sasa hiyo ndio taarifa mpya ambayo inamhusu Mo Dewji na waziri huyu Kangi Lugola. Nini maoni yako kuhusiana na hiki? Niachie hapo kwenye kisanduku cha comment. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.